الحمد لله، الحمد لله الذي وعد من عمل صالحات بالنعم الجنات وسكناها ويدخلهم في رحمته ويفيض عليهم من النعم المقيم ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، ذلك هو الفوز العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو المواهب السنية، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية وسيد العالمين وأفضل الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح من تزكى. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Ahbabi wa ahbab ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta juu ya mgongo wa ardhi kama hili, ndo nimekwenda kuizoa sifa mimi ninaozungumza na wewe nisikiliza leo hii, nasi tunaitwa ni Waislamu. Tofauti na kwamba asingeletwa sijui mambo yangekuwaje. Sasa twende kiakilia, kwa akili yako, wala usitumie kitabu wala elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na akaishi miaka yote ambayo kwamba maasatidha wanatuambia miaka 63 yote ameishi, hakuwa yuko katika resi za mbio wala resi za farasi wala kucheza golf. Yeye alikuwa akilingania neno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alafu na kuieleza tabia njema na Uislamu namna ulivyo. Hali ni hizi unazoziona, na Mtume aliifundisha tabia njema. Je, kama asingeletwa na asingeifundisha hiyo tabia ingekuwaje? Sasa mimi na wewe la ziada ni kwamba tumrudie Allah na tuamue kumtafuta Mtume alikuwa vipi na alikuwa akitaka vipi, kwa sababu ni Allah aliyemtuma atufundishe vipi na vipi. Na sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hapo, fa ya ibadallah, basi enyi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ma hadhihi ghaflatu min dari akhirah, lipi limewasababishia au ni lipi ambalo kwamba limekwenda kuwaingia katika ubongo mpaka mkaisahau nyumba ya akhira? Kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekubaliana na kitu kufa. Ukitaka umsikiti ukose watu, ukitaka umsikiti usipatane na watu kabisa, basi ustadhi aanze darasa za vifo tu, kwamba mtakufa, mtafufuliwa, kuna sirati, watu wa motoni watakuwa kadha, asoto atakuwa umsikiti ataswali peke yake. Sasa ndio swali linaulizwa kwamba ma hadhihi alghaflatu ani dari alakhirah, ni nini hiki ambacho kwamba kinawafanya mpaka munaisahau nyumba ya akhira? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita mtoto, anamwambia taali ya ghulam, kuja kijana. Kijana ambaye kwamba alikuwa ni barobaro, akamuuliza alaka malun, hivi kijana una mali? Kijana akasema naam li, ndiyo nina mali.
Ndiyo, kama ni pesa mimi ninazo, sina lakini ninazo pesa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faqaddimu, zitangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akauliza lima, kwa nini zitangulize? Ikaja na mashairi mengi, mwisho anazungumza tukiambiwa inna qabra sunduqa al-amal, kwa sababu kaburi ni sanduku ya matendo yako yote mema. Yeyote yule ambaye kwamba atakuja atambue kwamba kaburi ndo linamwekea vitendo vyake vyema, basi mtu huyu atakuwa ni mwepesi wa kutaka kutenda mema siku zote. Lakini yule ambaye kwamba ameingia duniani na ndo duniani keshafika, vitu vyote atasahau. Ala sabili mithal, kwa mfano tu mfupi, mimi na wewe tumeganda katika dunia na hatutaki kujua kutokamana na akhira, kwa sababu hatutangulizi lolote kule akhira. Tupo na tupo tu. Hii Ramadhani tunaifunga ni fashion, na kama ingekuwa tuna uwezo wa kuwa tuikatae, kama pengine tuseme kwenye kaunti yetu sisi hatutaki mambo ya Ramadhani, basi tungalifanya hivi, hilo tungalifanya, wala tusingetaka kusumbuliwa sana. Basi ni lipi ambalo kwamba linawasababishieni mpaka mnaisahau nyumba ya akhira? Wa antum alaiha qaimun, na bila shaka nyie akhira mtasimama. Hakuna inda, hakuna ujanja. Wa wapi kina Qarun? Wa wapi kina Hamana? Wa wapi kina Firaun? Watu ambao kwamba walikuwa na nguvu, wa wapi? Wajiulize, muasisi wa familia yako yuko wapi? Babu alomzaa babu, babu yao yuko wapi? Wewe uleganda na dunia, hutaki kupeleka vitendo vyema kwa Allah, bali umebaki tu vile ulivyo, kwa sababu umefunga ukaswali swali swala yako viraka vitupu, saumu yako viraka vitupu, basi we ni mtu wa peponi, huambiwi, husikizi. Na ndivyo tulivyo. Akishafunga kila mtu muona kafiri, akitoka tu pale kwenye geti, kwa sababu ameingia dhuhuri ya kila mtu mhukumu ni wa motoni. Mtume alikuwa hivi ama wafungao wa hivi? Akishafunga hata mtoto asimbe ndani ya nyumba, oh, mnanisumbua mie. Hivi mbona mnajisaulisha nyumba ya akhira? Kwani hamkumbuki nyinyi mtaingia? Hebu ikumbuke siku yako ya akhira, ndugu yangu. Laisa algharibu fi Shami wal Yaman, si mgeni ambaye kwamba anakwenda Sham wala anakwenda Yemen. Inal gharib, hakika mgeni wa kisawasawa, mgeni ndugu yangu ni wa kaburini. Ile siku yako ya mwanzo wewe basi ndio utakuwa mshamba kweli, ndo maisha endelevu. Sasa ukifunga basi funga kweli kama tulivyoambiana katika juma lililopita, imanan wa ihtisaba. Funga ukitarajia, funga ukiomba pepo, funga ukitaka mbele kuwe ni mwangaza direct. Wama hadha tabaadu ani taati, na ni lipi ambalo kwamba limewapelekea mpaka mnakuwa mbali na toa? Basi mtu akishafungua ndio kishafungua akamalizana na Ramadhani mchana, atakwenda zake mpaka atakapokula daku ndio aingie tena kwenye Ramadhani. Yaani Waislamu na watalii wako sawa tu sasa hivi. Waislamu na matuarism wako sawa tu. Kwa nini? Wao wanaingia misikitini na kuijaza Ramadhani. Kwanza season inaanzia Shabani. Shabani utawaona tora tora wanaingia tora tora, ikifika Ramadhani washajaza msikiti. Na sasa hii ili 12 pale lilipofika Waislamu ndio washaanza kusafiri. Wagiriki wanarudi kwao, Waspain wanaenda kwao. Itakwenda mpaka watakwenda watabakia Wajerumani. Mwisho mwisho Wajerumani wakiswali Idi, au Wajerumani wanaenda, wanabaki tu wale wale wa kawaida msikitini. Lakini yasisemu, ukiambiwa unakuwa na chuki, yule jamaa macho nne akikuja bwana anashambuliaga. Lakini ndo tuambiane, si twabia. Ni vibaya, huoni aibu? Na ni lipi ambalo kwamba linaweka mbali sana na toa? Kila mtu ana mtihani wake. Na itatoa tu kuja watu wasimama na mabunduki pale, kila mtu aeleze mtihani wake. Mmoja akiuliza yalla wife, mimi wife bwana, peleka mbio bwana. Kila mtu una laki. Lakini tuangalie lengo tuliloletewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa ardhi. Nitakutuma nenda katika Dhariyat aya namba 56. Hilo ndilo lengo tuliloletewa hapa juu ya mgongo wa ardhi. Ndani ya hii dunia hatuna shughuli nyingine, shughuli ni ile tu. Allah anatuambia wama khalaqtul jinna wal ins, Sikuwaumba binadamu na majini illa liya'budun, isipokuwa lengo ni kuabudu tu. Haya mengine ni kupaka rangi tu. Wewe unataka kujaza milioni, unataka kujaza zililioni kwenye bank, nani ulimwona amezikwa nazo wewe? Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhumal, tajiri wa matajiri, anakufa, lakini katika hazina yake kuna shilingi 6 tu. Tena shilingi 6 ambazo kwamba zinamfanya akazimia zaidi ya mara 6. Anaamka akimuuliza bibi yake, hata sadaka, je, umezitoa sadaka? Anapoteza fahamu. Mtume anamka tena anamuuliza, je, umetoa sadaka? Wewe na wewe, ile flat ya kule, ile ya bibi mdogo, hii ya huku, ya nini. Sasa hizi zote nini bwana? Unaacha matatizo. Wa antum anha ghafilun, ila hali nyie mmejiweka mbali kwa kuisahau hiyo taa. Wengine wamesahau na ila hali wengine wanajisaulisha kwa lazima. Lakini cha kushangaza ni kwamba wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Mwenyezi Mungu haghafiliki kamwe kutokamana na yale mnayoyafanya. Nenda Europe katende dhambi, litaandikwa. Nenda zako Asia katende dhambi, utalikuta. Nenda London katende dhambi, utalikuta. Chimba Handak, fanya chini ya ardhi, dhambi lako pia utalikuta. Ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hapotezi chochote binadamu. Hebu piga hesabu yako kutoka siku unaingia 16, miaka 16 mpaka leo, kila sekunde ulipishana na sekunde ngapi? Ulipishana na dakika ngapi? Uliongea mangapi? Ulifanya mangapi? Yote yako katika kitabu utayakuta. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Mbona unataka kujilazimisha kusahau? Unaulizwa unaitwa nani? Athmani, unaitwa nani? Mimi nimesahau jina langu. Sheikh Athmani, unaitwa nani? Mimi unasema na mimi? Mimi jina langu nimesahau. Tunakukumbusha sasa. Mbona unajiweka mbali na toa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kitambo cha kwamba unajua wewe. Ikija ni masaa hapa tukizungumza kutoa haki ya Mungu tutatoroka hapa msikitini. Tunajijua. Ikiletwa kutoa tunatoroka msikitini. Yaani unaridhia bibi ya imamu umuone kanzu ya kutoboka toboka, imamu mwenyewe amevaa yebo mpaka kikanyaga inachora kisigino. Ah, basi hapo ndio raha, tunamuona imamu taqi kabisa, wali vile ambavyo sisi tunataka. Lakini ukamwona amevaa sijui kanzu imepigwa pasi sijui ukoje, imamu atatuambia labda anavunja kibenki ya msikiti. Ujue vile ambavyo kwamba tumefikisha si Uislamu. Nitaomba mnisamehe, nina umbile la kutopaka rangi. Mimi sipaki rangi siku zote, uzungumze basi, kama nitakudunga wewe chukulia tu ni kawaida. Sina maumbile ya kupaka rangi. Wamal hayatu dunia, ndugu yangu, hayakuwa maisha haya ya kidunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni machache yanayodanganya. Kumbuka tulivyoanza kule mwanzo mwanzo, nimekuuliza maswala tete. Swala la mwanzo ni kwamba je, muasisi wa familia yako, babu ya babu yako, babu yao yu wapi? Babu ya babu yako, babu yao yuko wapi? Ujue kwamba dunia ni kasehemu kadogo sana katika maisha yako ambayo kwamba kinapita. Nakumbuka na katika membari hii tulikuja tukaambizana, mwanadamu kitambo atimie kuitwa mwanadamu, kuna vituo vitano anapitia. Kuna kituo anapewa roho, kuna kituo anapitia tumboni, kuna kituo amekanyaga duniani, kuna kituo anaingia kaburini, kuna maufu alhisab, kituo cha tano. Mimi na wewe tuko katikati, na ndiyo rasilimali ya mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo akaliona vizuri na akanifunda mimi ninayozungumza na wewe unasikiliza. Zama alipotuambia ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ya akhira, vuneni, jazeni vitabu vyenu ili mkifika kwa Allah mkaonyeshe mavuno mlioyavuna mbele ya Allah. Je, jiulize mimi na wewe, kile tulichokivuna, una imani umejaza nini? Una ghala ngapi? Una mifuko mingapi ya thawabu mpaka uko tayari? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hatushauri kama si sasa ni sasa hivi, naweza zungumza sasa hivi, kumbe alasiri unaitiwa bwana. Ambayo yule bwana alikuwa akitoa khutba, basi tunamsafirisha na ni uhakika bwana, twende huyu asilale maghrib maghrib, tukifungua anapelekwa. Wanadamu maisha yao kwa hivyo, mwanadamu maisha yake ni sawa na switch, kila kitu tuna mfano.
Tunajilazimisha kustoelewa. Ukipiga chini inawaka, ukirudisha juu inazima, si ndio? Ndio maisha ya mwanadamu. Akienuka, akifungua macho anakwenda, na ikinyofolewa ndo ni hivyo. Sasa mbona unajisahau? Mbona utangulizi vitu vyako kwa ajili ya Allah? Mbona unayoyafanya huyafanyi kwa ajili ya mapenzi yake Mungu? Ichunge pumzi inayokutoka na pumzi unayoizuia. Hakika kila pumzi inayotoka utaulizwa ulikifanya nini, na kila ambayo kwamba ulikuwa ukivuta utaulizwa umeivuta na umenufaika vipi na pumzi hiyo. Wewe una mwaya tu maisha, wewe yaone yanakwenda tu. Ah bwana, vitu siku hizi bwana, nyoe mambo natural. Wazungu bwana wametengeza kila kitu, wewe unajisahau, wewe unajisahau. Wewe mzungu gani kakutengeza? Wala darul akhirah khairun, wallahi nyumba ya akhira ni nyumba bora na ni nzuri. Kijana mmoja fedhuli alimuona mtu mzima akapanda kwenye kipando, akaambiwa nipishe kwenye njia. Kijana akamwambia, mimi kawaida yangu na maumbile yangu tangu nizaliwe na kujitambua sijawahi mpisha yeyote, hata baba simpishi. Kisha alipokuwa na hasira akamwangalia mzee na hasira, alafu akamuuliza mzee, hivi wewe mzee unanijua mpaka unaniomba njia nikupishe? Mzee alikuwa mwanachuoni mzuri tena msomi, akamwambia ninakutambua, mwanzo wako ni mchanga na mwisho wako ni mchanga. Huo ndio mwanadamu. Mwanzo wako umetokamana na lahdi na mwisho wako utarudi kwenye lahdi. Wewe lala hata juu ya mti, kaangalie fenicha kiasi ambacho unakitaka, nunua kitanda shilingi 60,000, kapeti yako kanyaga shilingi 80,000 ndani ya nyumba, lakini wallahi hatutokuzika hata na kipembe cha kapeti. Cha kushangaza, hicho kitanda utakiacha ndani, hicho kitanda ulichokinunua mkeo atakuja kuolewa na kitalaliwa na mume mwingine. Wajisahau tu, kwa sababu huambiwi welcome. Leo nikwambie, tunajisahau sana na akhira. Wallahi kitanda ya akhira hutumia hata shilingi 10. Cha kushangaza, hao walimu ambao kwamba wanakusanywa wakaziki wanakumbukwa siku za mazishi hakuna malipo, wanakumbukwa wakati wa ndoa pia hakuna malipo. Ukianza kudemand huu naye bwana tanjana aleta mazishini bwana, njaa zao bwana wanaleta hapa kwa basi ajizike yeye. Wala dar al-akhirah, ama wala darul akhirah, ndugu zangu, nyumba ya akhira khairun, ndiyo nyumba bora. Ati bora? Mtu amezikwa, watu wanaenda nyumbani bila dadi, bila mama, bila shosh, bila guk, alafu unasema hiyo ni bora? Msichana wangu kafa, unasema alafu hiyo maisha ni bora. Lakini ni bora wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilladhina amanu, kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salatu wasalam anafuatwa na Jibril, anaambiwa ya Ibrahim, ewe Ibrahim, inna Allah arsalani, Mwenyezi Mungu amenituma, lengo na shabaha ni kwamba unipe roho yako siku ya kufa Ibrahim. Hebu angalia, huyu ni nani tunamwangalia? Ndugu zangu, nani tunamwangalia? Ibrahim anaambiwa nimetumwa unipe hii roho yako. Ibrahim akamtuma tena Israeli, akamwambia huyo Mungu si alisema mimi kipenzi chake? Sasa mereje kipenzi? Mungu akasema mimi kipenzi chake. Sisi sote tunajua Ibrahimu Khalilur Rahman, si ndio? Sasa inakuwaje? Ibrahimu anamuuliza Israeli, inakuwaje kipenzi hataki kipenzi chake aonekane kwenye mgongo wa ardhi? Wewe tukisikia wewe ni kipenzi cha senator, inakuwaje? Nani bwana Salim? Salim kipenzi cha Susan Kihika. Yule akikohoa tu kashakuja. Wewe unasikia? Utakuwa muhimu tena, hatupumui. Tukikuangalia tu unajua huyu. Lakini huyu ni Khalilur Rahman, mpenzi wa yule mtoa pumzi mwenye mbingu na nchi, ndo anamuita mpenzi wake. Sasa mpenzi anamtuma ikatolewe roho yake. Ibrahimu ikamjia katika akili za haraka haraka kama vile mimi na wewe. Huyo Mungu anasema mimi ni mpenzi wake. Sasa je, mpenzi leo anataka mpenzi wake aondoke duniani? Akamtuma Israeli, nenda kamuulize Mungu. Israeli akapeleka ujumbe huu hapo wa mshindani, akamwambia ya Allah, Ibrahimu amenituma nije nikuulize, je, mpenzi anataka mpenzi wake asionekane ulimwenguni? Allah akairudisha tena message kwa Israeli, anambia nenda ukamuulize Ibrahim, je, Mpenzi hataki kuonana na mpenzi wake? Hebu niambie wewe. Wewe ukiandikiwa message nusu tu haijamalizwa ushajaza. Nataka tu kuonana. Ushajaza direct, si ndio? Si ndio hivyo? Mbona hamtaki? Si ndio hivyo? Nataka tu oh. Haja hujajua ongee. Ondoke. Tuoge basi imeisha. Nimeshamaliza hii. Nimejua tu lazima ataelekea vizuri. Mwezi 8 sijaonana na yule mtu. Anataka tuonane zaidi. Lakini Allah ulikutana naye lini? Sasa Allah ukakutana naye lini? Lakini tu ghafla unampata malakul maut. Iqbid ruhaka. Hebu nipe hiyo roho yako. Ndio ikenda ndo ni basi vile. Sisi sote Waislamu hatupo tayari kufa, si ndio? Lakini pepo tuitaka. Wewe unataka pepo na kufa huko tayari. Wewe nani anakuambia ndani ya pepo hata anakwenda na Range Rover? Ha? Nani akakwambia ndani ya pepo tunapanda tu Probox saa mbio ndani ya pepo? Yule yuenda, hii mbio hii mbio yenda peponi. Nani akakwambia vitu kama hivyo? Sharti itoke. Na sote hatupo tayari, si ndio? Hatupo tayari, sio? Tusidanganyane. Hatuna mpata kakesha na tahajjud. Ameshikwa na usingizi, ako na tasbih amelala nayo. Ukimwambia fulani ya Allah, mwambie malakul maut ndio huyo, utamjua mbio zake. Utamjua mbio zake, utazijua. Hakika nyumba ya akhira ni bora tena kwa waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataqun, na wakawa ni wenye kumcha. Afala taqiluna, hivi hamtambui hili? Hautambui hili? Unasema maisha ya raha, kuna maisha ya raha kuyashinda maisha ya akhira. Maisha unalala staili moja, hutaki kugeuka mpaka kiyama. Maisha usaulizwa sukari baba. Maisha usopishana na salamu. Maisha usojua kuna mtindo gani wa nguo umetoka. Haya maisha ni bora. Swali kiufupi tu, tunaulizwa tu, fakaifa halu, basi itakuwaje idha bu'thira ma fil qubur, watakapofufuliwa ama yatakapopenduliwa yale makaburi. Saa hii tu unaona itakuwaje? Wa husila ma fi suduri, kisha alafu vikatolewa vilivyoko ama vilivyofitikana katika vifua. Saa hii wewe ufanye kama scanning vile, yaonyesha yaliyokuwa kwenye vifua vyetu, nafikiri itakuwa ukiangalia unaonekana mwenye huruma, lakini ukiangalia ile sura vile, hata Firauni itabidi aje kwako akae kikao asome, sivyo? Yaani una vitendo mpaka mwenye hujifai. Yaani kitambo itajwe pepo na moto tu. Sasa hiyo inazungumziwa nini? Si ningeacha tu nikakata shortcut kuingia motoni tu. Yaani ukijisoma wewe mwenyewe. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, bali insanu ala nafsihi, tunazijua vizuri, so tuzipeleke sisi wenyewe katika toba. Qala Allahu Ta'ala, amezungumza Mwenyezi Mungu aliyotukuka, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, vipenzi sisi tunaopendana tunaoshirikiana katika yale mambo yetu yote, kwamba siwezi kuchapa gomba mpaka fulani awepo. Gati haendi vizuri bwana. Kwa nini? Hakuna Masudi bwana hapa, na zile stori zake si unajua bwana. Shisha hii haingii vizuri bwana. Kwa nini? Hakuna fulani bwana. Yakubu anatoheka. Hao marafiki hao Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya surati Zumar 67 mpaka ufike 70 huko. Anasema marafiki siku ya Kiyama watakimbiana wao kwa wao, kisha mtu atalaumu aseme, ya laitani lam ittakhadha hadha fulana khalil, kisirani mkubwa wewe, najuta mie nisingalimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa nini? Anasema qad adhallani. Wewe angalia uwanja wa Kiyama, mtu anakulaumu, anasema qad adhallani, ameniangamiza huyu, tena kushtaki mbele ya Allah. Wewe muite tu, okay, huku kila kitu nishatayarisha, wewe hata usibebe kitu, wewe beba domo tu. Si ndivyo tunaambiana hivi? Wewe beba domo tu. Haya ni tuambiane Waislamu, hamna vitu kama hivi bwana. Huku ni kuendekeza hawa.
Na ukiziendekeza hawa zitakupeleka pasipo. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati Yusuf. Mpo katika surati Yusuf tunaambiwa inna nafsa la amara, hakika nafsi siku zote inamwamrisha mtu mambo maovu. Hakutatokea hata siku moja tunaona gari imetoka Eldoret inapita hivi, haya, kuna jihadi, kuna jihadi, mjipange Waislamu. Hakuna jihadi. Jihadi inabaki ni wewe upigane na nafsi yako. Amani halele kweli, lakini Mungu hapendi halele. Chukua tasbihi, mtaje Allah. Mimi leo mpaka nianguke na giza, chukua tasbihi. Leo mimi lazima nikanyage Nakuru, nipige ngoka mpaka beseni mzima. Chukua tasbihi. Mbona tuambiani kwa nini? Mimi najua kadri ninavyozungumza hivi vitu ninavyovizungumza hapa, lazima nimejenga chuki, lakini chukiwa juu ya haki, usichukiwe juu ya upuzi. Na kadri utakavyochukia, haki ya Mungu umepaka mafuta mbele ya Allah. Wallahi, inaonekana analana ya huyu huyu huyu, alafu zikachaguliwa mbele ya Allah. Kumbe alikuwa anawaambia wasikule goka wasikule halele wala wasikule giza, ndio wamechukia hivi. Hawa wapuzi hao. Ni vitu tusifanye. Vipenzi siku ya Kiyama, wapenzi wa haki, kumeadhiniwa jamani, twendeni msikitini. Hii ndio kupendana. Alafu niwaambie kitu kingine cha msingi cha kibinadamu. Tunaambiwa anayekwambia ukweli huyo ndo mpenzi wa kweli, anayekudanganya huyu ni mnafiki namba moja. Sasa mimi nawapenda fillah, hilo halifai, tuache. Tupo eh? Nawapenda, ndio maana nimekuwa mkweli. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullaha, muogopeni Mungu. Alafu la pili, waqulu qawlan sadida. Cha kwanza tumeambiwa tumuogope Mungu. Faradhi ya pili tufanye nini? Tuambiane ukweli. Mpo? Kule mwisho la'allakum, mkifanya hivyo mtamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wote wanaopendana wote wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hata mtume anaambiwa qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie watu wako ikiwa kweli wanampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, wakufuate wewe Muhammad. Inaenda hiyo aya mwisho muttaqin. Kifanya hivyo mtakuwa mnamuogopa Mungu. Kumbe kuambiana ukweli ni sifa ya wanaofanya nini? Wanaomuogopa Mungu. Wewe ukichukia ukweli umeendekeza nini? Wewe huo ukweli ukiuchukia, it means wewe na Mungu mmejenga ukuta. Mimi na wewe tusionane ya akhi. Wallahi usinizike wala sitokuzika. Sasa usinizike wala sitokuzika. Sawa, mimi sitakuzika. Je, wewe? Kwa sababu utakuwa ushakufa utanizikaje? Nikifa usinizike na ukifa sitokuja. Hebu tuache kurudi. Marafiki kwa marafiki siku ya Kiyama watatorokana, illa almuttaqina, isipokuwa wale wema. Yaani kama mna uradi ile fajiri kumeadhiniwa umeisikia wewe, alafu ukatembea nyumba nyumba pale, jamaa sala, jamaa sala, jamaa sala, mkatoka nyote mkaenda zenu msikitini, basi hivi ndivyo mtakavyokumbukana siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ajalie liwezekane. Siku wewe unaonaje siku ya Kiyama? Abdul Aziz, Abdul Hamid, Abdul Majid, watu wanaitana, yo, pepo yetu bwana, tumeambiwa pepo iko huko, twendeni huko. Wewe unasikiaje? Lakini mko pale mmetulia kidogo, unasikia kwenye kwapa kama kunaingia kitu vile. Sasa tunajua armpit, si ndio? Unasikia kwenye kwapa kama kunaingia kitu. Afanya hivi kile kitu hakianguki. Yaani watu waovu vitabu vyao watatiliwa na mgongoni vingie tu kwenye makwapa pale. Yaani kimegusa kwapa kufanya hivi hata kianguki, hata watu akikinyofoa na nyundo akiendi. Kule kupewa na left yale madundo tu. Lakini wale ambao kwamba watakuwa na hasira za Allah kisawa sawa vinaingizwa tu kwenye makwapa. Vitabu. Wewe unaonaje? Sasa eti nisikwambie, ninakwambia kwa sababu ninakupenda. Ili mimi na wewe tukawe hatumo katika watu wa motoni. Tukajipate tukiwa watu wa wapi? Wewe unaonaje? Salgaa alafu tumekutana ndani ya pepo. Ni sisi ni wale wale tunacheka vizuri, sura nzuri hizi. Unaonaje? Ni sifa ikoje hii? Alafu tunafufuliwa hivi hivi tumefunga, unaonaje? Lakini itakuwa yote ni bure. Kama sasa hivi unasikiliza, lakini ikifika jioni unarudi kule kule maskani. Isipokuwa wanaogopa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia nini watu wao? Atawaita awaambie, ya ibadi la khawfun alaykum, enyi waja wangu musiwe na hofu Juu yenu kusitande hofu alyauma, leo hii, wala antum tahzanun, ama wala antum ya tahzanun, wala nyinyi msihuzunike. Kwa sababu gani? Nyinyi hilo pote hilo ni pote la watu wa peponi, msihuzunike. Alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, biayatina, kutokamana na dalili zetu na makatazo yetu wakayakubali, sheria zetu wakazifuata, wakanu muslimin, na saa zote wakawa ni wenye kunyenyekea, yani ni Waislamu wa kisawasawa. Allah ajalie tuwe ni wale watu ambao kwamba wananyenyekea na ni Waislamu wa kisawasawa. Allah watu hao watawaambia idkhulu jannata, ingieni katika pepo, antum, nyinyi kwanza. Hebu angalia Allah anavyotupenda hao watu hao. Allah atawaambia ingieni katika pepo, antum, kwanza nyinyi, wa azwajukum, kisha na wendani wenu. Wewe unasikiaje? Uko katika pepo lakini uko na yule yule ambaye kwamba baba alitia fujo akatia fujo akatia fujo, mwisho akamwambia acha nimuozeshe bwana, ukaozeshwe. Alafu kule amekuja akiwa pina. Unaingia peponi wewe na yule kipenzi chako, yule yule nyonda mkaliaini. Wewe unaonaje? Bwana Mtume akawapatia majina ya helwe ishe. Unaingia peponi na yule bibi yako kipenzi chako. Wengine wanasema vibaya vibaya, wanasema oxygen, wengine wanasema ruhi, mwingine anasema roho yangu. Unaona wazimu, ati roho yangu. Tena mnaingizwa katika pepo ili mkastareheshwe tu. Mwenyezi Mungu akatuingize katika pepo hii. Lidha faakthiru min hasanati, ndugu zangu, zidisheni kutokamana na mema, au tuzidishe kutokamana na khairi ambazo kwamba zimo katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hujui ni fursa dhahabia inayokuja once per year, mara moja kwa mwaka. Golden chance kama hii ndio inapatikana. Sasa fanya bidii ili iwe ndio sababu hiyo pepo inayozungumzwa nao uwe umeangukia pale ndani, kwa sababu ya chance hii tu ya siku 30. Siku 30 ni kidogo sana, mpaka Allah akataja ndani ya Qur'ani akasema ayyaman ma'duda, ni siku za kuhesabu tu, pengine zifike 30 ama 29. Wewe umeishi miaka ngapi? Hebu tafuta sababu ya kuingia peponi, kama ambavyo kwamba maswahaba walikuwa wakitafuta sababu za kuingia peponi. Yaani walikuwa wakitafuta sababu kitambo cha kwamba Mtume amesema yule ambaye kwamba atanipa salamu ataingia katika pepo. Walikuwa wakifanya bidii. Mtume akigusa kwenye mlango utasikia sawa, Mtume ashapea naye asalamu alaykum. Kila mara salamu alaykum. Wanafanya bidii ili wampe wao salamu. Watu wamekanza, lakini kila ukijaribu unaambulia Mtume amekupatia salamu, Mtume anakupatia salamu. Ukitaka umpe kitu kinakwenda kinakwenda, umekitoa kifanya kimerudi tena kile kitu. Kilitoka wapi? Nimepewa na fulani. Ukifuata ni silsila nyororo kabisa. Kimepita watu 15 kimerudi kwako. Wenzetu nikipendana. Kwa nini kutafuta vijisababu vya kuingia katika pepo? Mtu halali ile usiku yake ameingia baada ya isha, halali analeta orodha yake kuangalia nimekwazana na nani hii siku nikamwombe msamaha, ili nikilala nilale nikiwa na amani. Wewe ushafanya hivyo? Tutakutana huko huko ya. Yaani uko sana na mtu lakini unamwambia hivi, tutakutana huko huko ya akhi. Sikulipi, ushasikia? Sikulipi. Tutakutana mbele ya Allah. Wewe unajua uzito wa neno hilo? Sikulipi. Yaani unilipe, sikulipi. Mimi ukinitesea nitakutandika. Nitakutandika mpaka mwili ukuume. Na sikulipi. Mwanadamu, haki ya Mungu sisi ni wajeuri. Lakini laiti mtu atajifikiria ile siku yuko ndani ya jeneza, haki ya Mungu usingefanya ujeuri. Ukijikumbuka tu uko ndani ya ile jeneza ile, jamaa wamekupiga suti moja maridadi isiyokuwa na kifungo wala zipu. Ukikumbuka hilo, hiyo jeuri yote utaacha kando. Mtu anathubutu kukwambia nitakutukana, wewe hujatukana hata kwenu, nitakutukana mpaka ukikaa ukikumbuka jina yangu tu ukumbuke kwa nimekutukana bado. Na hata kama si yuko mahali popote, ukikumbuka tu ujue pia bado matusi endelevu, yaani ujue sisi ni watukutu. Kithirishani kuyafanya yaliyokuwa mema na mjiweke mbali kutokamana na yale anayoyachukia Allah.
Wattaqullaha, kisha muogope Mwenyezi Mungu ladhi ambaye kwamba antum bihi mu'minun, nyie mnamwamini. Wahdharu takasuli fi hadhihi al-ayyam, kisha epukaneni mno na kitu kinaitwa uvivu katika masiku haya. Nakumbuka katika juma lililopita baada ya Ijumaa tu nilitoa visa viwili special kumzungumza mtu mvivu. Nakumbuka? Si ndio? Basi alotoa vimsaidie, alopuza basi aviache hapa hapa vifurike ndani ya msikiti. Kisha mjiepushe mno na sifa ya uvivu. Ukisikia adhana jiinue tayari. Kwani hujaipata hadithi kwamba yule atakayesikia adhana uko kwako nyumbani alafu ukatawadha kule, kila ukikanyaga unasamehewa dhambi, unaandikiwa thawabu, la tatu unaandikiwa umetoa sadaka. Wewe unaonaje? Mwepukane na sifa ya uvivu. Qurani huijui kuisoma, ukiisikiliza kila herufi kuna thawabu unapata. Ukamrisha mema unapata thawabu, ukakataza mabaya unapata thawabu. Bwana Mtume anatuambia ukapishana na Muislamu mwenzio tu na sura ya tabasamu, unataka kumchekea, unaandikwa thawabu. Uso wako una tabasamu, una furaha tu mbele ya uso wa Muislamu mwenzio ndani ya mwaka mzima, lakini ndani ya Ramadhani imezidi ukawa hivi, unaonaje? Sasa tusipate sifa ya uvivu. Usiwe na uvivu wowote ndani ya hii Ramadhani. Kila unalolisikia ni jema, ingia pale. Ili unatafuta nini? Unajua? Unajua pengine unatafuta nini? Labda mwambia mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema unaanguka unakufa. Umepata sifa na wewe ulikuwa ukifanya nini? Unafanya dawa mpaka ukafanyaje? Ukafa. Unaonaje? Eti wanaitwa watu wanaofanya dawa siku ya kiyama na wewe unatokea tena kwenye pote la watu. Hata sisi watu wa dawa tunaitwa bwana. Unatoka. Unaonaje majivuno hayo mbele ya Allah? Unayonaje? Waqumu fiha bil amali salihat, alafu fanyeni bidii, fungeni masomo kabisa, kama ni kikoi kaza, ili tuyafanye yaliyokuwa mema katika mwezi huu, usipotee. Ni majuma tu yaliyopita Uislamu, ati majuma masiku tu yaliyopita katika historia yetu, Uislamu ndio umepata isa na sharafa. Wenzetu wamekufa. Sasa hii watasikia watu kwa ukinikosea bwana wewe iba tu kwangu ninakusomea Al-Badri, si ndio? Lakini Ahlul Badri hao waliokufa walikufa mwezi huu huu wa Ramadhani 17 tu iliyopita hivi. Uislamu ukapata sharafu na wenzetu wengi wakapata sababu za kuingia peponi ndani ya mwezi huu huu wa Ramadhani. Mbona mimi na wewe tusipate? Wakati Mtume alizungumza kwamba nyinyi ni rafiki zangu, wanaokuja ni ndugu zangu, mimi na wewe ni ndugu ya Mtume, mbona tusiipate ile chance ya kuingia katika pepo? Ndugu si ukana nduguye, si ndivyo? Rafiki ana mpaka wake. Rafiki utazungumza naye, lakini kuna kikao ya familia, sio utajibu hivyo. Sasa tuko kwa kikao ya familia. Sasa mimi na wewe tukawe na kikao ya familia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unalionaje? Mbona usifanye mema ama huitaki chance hii? Kukaa na Mtume basi onekana hiyo ni matasbihi, hayo matahlim, maswala swala hiyo bwana, si bora tuwe kando tu tukaruke hewa na Ibilisi. Nataka tukaruke hewa sisi. Wa at'imu fiha ta'am, hayo masiku yalobaki lishaneni mno vyakula. Wa ahsinu fiha al-aitam, wafanyieni wema mno mayatima. Watazawadu, na kithirisheni kutoa zawadi. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika zawadi peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inakithirisha kwamba wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kule kuwa na sifa ya kutoa toa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaathiri wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya sifa ya kutoa. Bwana Mtume alikuwa anatoa mpaka anakosa, anatoa na haogopi kuishiwa. Huyu ndio alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanatoa sasa, itakuwaje bwana? Sisi wana tuko katika dunia ngumu. Dunia si ngumu. Kwani dunia waliokanyaga kina Mtume ni gani? Ama unafikiria wale walikuwa ya plastiki au ya chuma? Wa ahsinu, kisha tendeaneni wema.
Kwa nini? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qaribun minal muhsinin, yuko karibu mno na watu ambao kwamba wanatendeana wema. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zifikie yeye, ndugu zangu katika imani, yajtahidu fi ibadati llahi, akijitahidi kufanya ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fi awakhiri hadhihi shahrikum, katika mwisho mwisho wa mwezi wenu mtukufu huu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani hii mwisho mwisho ndio Bwana Mtume alikuwa akikaza kamba. Kule nyuma nimezungumza nikasema sahii wanaondoka Wataliana ndani ya misikiti, sahii Wafaransa wanaenda msikitini, yani wanaingia msikitini kama watalii. Waislamu wanaingia kama watalii msikitini, wanapigana mpaka na imamu. Sasa sikutambui bwana, kwa sababu ya tende. Mimi sikutambui bwana, imamu mavi, yani imamu pia alitoa mavi kwa sababu ya tende. Ikifika 10 la mwanzo limeisha, tunaingia 12, 13, 14, wenyewe Wataliano wanatoka sasa, wanarudi kwao ukafirini. Ikifika 17, haya wanatoka Wajerumani inakwenda. Ikifika 20 utawapata wale wanaoswali ni wale wale wa kawaida, wale wale wa kawaida, kozi wenyewe tumerudi. Waislamu hawana sifa hiyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifika 20, yeye nyumba nzima huiamsha, nyumba yake yote alikuwa akiiamsha, watu wanasimama usiku wote. Alikuwa Mtume rehma na amani zifikie yeye akijitahidi mno kutenda wema katika mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani tunapoelekea ni mwisho. Hadha shahru tauba, kwa sababu huu ni mwezi wa kutaka mno tauba, wal ghufran, na kuomba msamaha kwa wingi. Shahru alkarim wal ihsan, ni mwezi wa kufanyiana ukarimu na kufanyiana ihsan. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, nikimalizia Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye anatuambia, lau ya'lamu nnasu ma fi Ramadhan, laiti watu wangejua kilichofichwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Laiti watu watajua siri iliyofichwa mpaka ikaitwa neno Ramadhani. Laiti watu wangejua hivi. Minal yumni, kutokamana na wema uliomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wal barakat, na baraka zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Latamannau an yakuna haula, basi watu wangetamani Ramadhani iende, ikifika tati tunaswali Idi, ukirudi nyumbani Ramadhani ianza tena. Watu wangetamani hiyo hivyo. Sikuwa eti Ramadhani ndio mwezi wa mwezi umetoka, mwezi wa matobosha umeenda bwana, mwezi wa kababu bwana, mwezi wa bajia umeenda bwana, mwezi wa chapati bwana, ndio unatoroka bwana, tunakutaka Ramadhani. Si kejeli namna hiyo, lakini laiti watu watajua yaliyofichikana ndani ya neno Ramadhani, walai wangetamani, wallahi wangetamani. Ikifika tati unaanza tena, ikifika tati unaanza tena. Kwa nini? Ndani yake unzila fihi alquran, ndio mwezi ulioshuka Qur'an, na ndani yake herufi moja ulipwa 10 double. Ikiwa mwezi hivi hivi ukisoma na udhu unalipwa thawabu 10, basi Ramadhani ukiisoma unapata hizo 10 double. Ndani ya Ramadhani ukitulia ndani ya msikiti unapata zaidi. Ndani ya Ramadhani ukifuturisha unapata zaidi. Bwana Mtume anatuambia yeyote ambaye kwamba atafuturisha siku ya Kiyama, basi atatolewa mabega yake kutokwenda uingia moto wa Jahannam. Utakosa kuingia kwenye moto kwa sababu ya kufuturisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimnesha mtu maji, unamfunguza kwa maji, siku ya Kiyama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu huyu ataneshwa maji na hatoshukishwa, ila akishukishwa anaingizwa peponi. Utapewa maji ya Kauthar, baada ya kupewa maji ya Kauthar utabebwa kwenye ngamia. Hushukishwi, ila ukishukishwa unaingia katika pepo. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumnesha mtu tama moja tu la maji. Lakini wewe katika akili yako, niishe bwana, nataka mtu zangu azinitoshe. Hii kitu hata haina maana. Kwa nini? Hata hizo belt zangu ndipo unaona kana kajinsi kare. Hiyo jinsi hata initoshi. Itabidi nimekula hiyo wiki mbili mpaka ishike. Muislamu. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mpate afya, fungeni mnaona yeye wafunga yuwakonda.
Tena Mtume, lau ya'lamu al-ibad, laiti wangejua waja, ma Ramadhan, ni nini Ramadhan, Ramadhani ni kusemaje, latamannati ummati, basi wangetamani hawa umma wangu. Laiti wangejua maana ya neno Ramadhani, basi wangetamani umma wangu, antakuna sanatu kulluha Ramadhan, kwamba mwaka kutoka Januari mpaka Disemba yote ni Ramadhani, mwezi ambao kwamba naumuhu ibada, samtuhu tasbih, yani kulala kwake unaandikiwa thawabu huko kwenye ibada. Ukinyamaza kimya hivi unaandikiwa, unasema subhanallah, subhanallah. Mungu angalia, umenyamaza, unaenda kusema umetulia tu, unaandikiwa thawabu, malaika anaandika, unasema subhanallah, nimechoka mgongo. Ukiamua kulala, malaika anakuandikia wewe unaswali. Kama watu wangejua umuhimu hayo, wallahi wangetamani Ramadhani, hata tukitamani haiwi, lakini wangetamani hivyo. Kisha nikifunga kabisa ni hadithi ya Aba Huraira, hadithi ambayo kwamba imepokelewa ni Bukhari na Muslim. Aba Huraira asema, amesema Mtume rehma na amani zifikie yeye. Mtume asema qala Allahu azza wa jalla, kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza katika hadithi al-Qudusi, kullu amal ibn Adam lahu, kila amali ya mwanadamu ni yake yeye na anaijua malipo. Mtoto akwambia ukitoa sadaka unalipwa hivi, ukiswali unapata hivi, ukisoma Qur'an unapata hivi, si ndio? Tumeambiana hivyo, si ndio? Illa saum, isipokuwa saumu, isipokuwa kufunga peke yake. Amali zote sisi tunajua kwamba ukitoa hiki unapata hiki, ukitoa shilingi Allah anakulipa 10, ukitoa moja unalipwa 10. Sote tunajua hivyo, lakini isipokuwa saumu. Mtume pia hakuambiwa maana yake. Mtume pia hakuambiwa ukifunga siku moja unalipwa nini. Ila Allah akazungumza katika hadithi al-Qudsi akasema, as-sawmu li, saumu ni yangu mimi. Ndugu yangu, usijihisi kuumia. Hebu angalia, ikiwa unafanya kitu, hicho kitu unakifanya special ni kwa ajili ya Mola wako. Wakati uko ndani ya hiyo kitu, Mungu uko pamoja naye hapo. Saumu li, hiyo saumu ni yangu mimi. Allah anasema hivi. Yaani hapa ndani ya msikiti Allah Subhanahu wa Ta'ala tunafanya kitu ambacho kwamba yeye anaridhia, bimaana anatufuatilia kila sekunde ili tusiponyoke katika hicho kitu. Anatulinda, anatupatia afya, uzima na nguvu, kwa sababu tuko katika kitu chake. Waniambie, waliomo ndani ya nyumba yako unawachukuaje baba? Mkeo, wanaye, labda kuna mama, kuna baba mzazi, unawachukuaje? Wote wanasema hao bwana ni sijui hao zote, kila kitu wanafuata mambo yangu, si ndio? Wanafuata sheria zangu, wanafuata vile mimi ninavyotaka. Ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuko katika ploti yake ndani ya somo, tumeingia katika malezi yake Allah, tuko katika camp, mafunzo ya Allah na mafunzo yake Mtume ambayo kwamba aliyataka mimi na wewe tuyajue na tuyafanyie kazi. Kisha Allah anasema katika hadithi al-Qudsi akisema, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo ninaoilipa hiyo somo. Bwana Mtume akaonjeshwa kidogo, akaambiwa man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani kila siku inapewa 10. Katika hii siku yako moja uliyoifunga ya Ramadhani unalipwa umefunga siku 10, iwapo utaifunga sawa sawa. Hebu ziangalie sasa, kutoka asubuhi ulivyokula daku mpaka sasa hivi umezifunga ngapi? Waweza zipiga hesabu ukapata hata masaa hujafunga. Mimi hupenda kuzungumza ukweli. Waweza kupata hata ni saa hukufunga. Dakika 10 hujafunga. Dakika kidogo. Mtu umemfananisha hata na hayawani. Na alafu kwa ndani ya sawa astaghfirullah, astaghfirullah. Mtoto haribia bwana. Ndio ushaharibu hivi hapo. Ndio ushaharibu, wewe unasema mtoto haribia, ndio ushaharibu. Mwanadamu kapiga kanzu na mwangalia, hii ni dogi. Dogi. Siku moja ilipwe 10. Angalia hesabu yako Allah. Angalia hesabu yako Allah. Kisha Mtume anavyotufundisha. Anaposema thumma tabi'a sita min Shawwal. Kisha mtu huyu anafunga mwezi mzima 30, akafunga na siku 6 za Shawwal. Anahesabiwa amefunga mwaka mzima, bimaana amefunga 36. Huo ndio mwezi wa kukosa huo. Huo ndio mwezi ambao unataka uishe tu usirudi kwenye maisha yako. Kuna wenzetu waliutamani wameukosa. Nimeupata mimi na wewe. Na uita fursati dhahabia, golden chance. Na najua nyote ni wasomi, mnasema golden chance never Never come twice, si ndio? Kisha Bwana Mtume anasema wasaumu ama wasiamu junna, na funga ni ngao inakuzuia na mengi. Kisha akasema zama ikiwa mtu amefunga basi asitusi, asitete, wala asipigane, asiwe na chuki. Kwa sababu gani? Unachokifanya umefanya kwa ajili ya Mungu wako, hujafanya kwa ajili yetu sisi. Sasa kama utumba unausikia wewe mwenyewe kama umeutundika, basi ni wewe na Mungu wako, si sisi. Ni wewe unaotaka radhi kwa Mungu wako. Kwa hiyo kucheka kwetu kusikuumize, kwa sababu umefunga. Unaona watu wanacheka, mnacheka, mnajua virusikio. Ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako mjomba. Mmoja akaingia kwenye nisa anapata kafiri anachungwa, akapiga ile chungwa akatoa kwenye kioo. Sinu nini? Ye hajui, mfanyie dawa ajue kwamba umefunga na anachokifanya ni makosa. Apiga chungwa ya mtu, mtu ametumia jasho yake huyu huyu. Amechukua mawe yake amenunua chungwa, we chungwa unairusha. Hakuna dini hiyo. Hakuna. We mwache alainishe tumbo lake, kisha na mawaidha mwambie baadaye. Kisha mwambie baadaye. Kisha Mtume akimalizia anasema walladhi nafsi Muhammadi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, wallahi harufu ya uvundo wa mdomo unaonuka wa yule mfungaji inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni harufu nzuri kushinda harufu ya miski. Wewe niambie, mwezi mzima unanuka huo mdomo hivi, unapiga mswaki mmoja unaendelea huo mdomo unanuka, yaani mdomo wako unamridhisha Mungu mwaka mzima. Hutaki? Mbona unaomba Ramadhani iishe? Ukiamka tu 7 days to go, yaani wajiona wewe mzuri kwa sababu ndio uliotoa taarifa wa mwanzo, 16 days to go. Kama vipi jamani, nigotee. Yaani unakuta sifa. Hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim. Kisha Bwana Mtume anatuambia akimalizia, mfungaji yeyote ana furaha mbili. Furaha yake ya mwanzo ni wakati anafungua kumeadhiniwa, na furaha ya pili ni ile siku anakutana na Mola wake, anaambiwa wafungaji wanaingia hapa. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuepuka.